Leo nimekaa kwenye kijiwe changu na Kinasa Msukuma na tumezungumza mambo mengi sana. Interview iliyopita uliona alizungumzia maisha yake, namna ambavyo amepambana, lakini pia uwekezaji wake kwenye biashara, namna ambavyo anasupport vijana. Na leo nimekuja na maswali yangu mengi sana kwenye kijiwe cha pili na Kinasa Msukuma. Story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii leo lazima azijibu live kabisa kupitia Africa Now. Na bango la kwanza ambalo nikusomee ndugu yangu Kinasa Msukuma ni kuhusiana na hizi story ambazo zinazungumzwa kwamba Chief Goodlove anapita kwenye njia zako ambazo ulikuwa unapita miaka 10 huko nyuma. Hizi story wewe umezipata kwanza?
Nimepata stori za watu wengi ambao wananiiga maisha yangu. Sasa ule mtaja sijamjua ni nani, labda ndo niambiwe namtaja si chief, si chief ndo nani? Chief ndo nani? Yani kwanza nataka nimuone kwa sababu mimi naona watu wengi ambao wananiiga.
Chief Goodlove umjue?
Labda naweza nikaa namuona lakini sijajua kama ndo huyo nayemtaja so labda nikimuona naweza nikajua labda kama namfahamu au namuona ona. Lakini hilo jina lako unalitaja mimi kwangu ni geni mzee.
Kweli? Hata kwenye mitandao ya kijamii jamani?
Napita sana kwenye mitandao ya kijamii, naona watu wengi wanafanya vitu vyao vingi na wananiiga maisha yangu. Sasa sijawahi kuconcentrate kwenye jina la mtu anayeniiga. Mimi naona vijana wanaiga, naona kitu cha kawaida.
Hebu ngoja nikuoneshe.
Tembea na bodyguard.
Ngoja nikuoneshe picha ya Chief Goodlove kwanza hapa Kinasa bwana, usijifanye umjui Chief.
Wanajifanya tena mimi.
Yaani wewe mtu wa mitandao ndio maana nimeshtuka.
Sana sana nafanya sana mtandao vitu vingi ila sijawahi kujifanya. Sasa kwenye kujifanya huo sasa ni uongo pia.
Huyu hapa. Umeona huyu? Angalia kwanza vizuri.
Umeweka hiyo picha yake anagombea, nishamuona sasa. Mimi najua ni mwana CCM, kwa hiyo nilimwona alikuwa anagombea Kyela, si Kyela, nilimwona ndio nilimjulia hapo kwenye kugombea.
Acha bwana.
Yes, so niliona ni kwa sababu mimi ni mwana CCM, niliona kuna mtu mmoja anajikuta ni kada anagombea. So nilijaribu kumfuatilia, kumbe anaitwa jina hilo.
Chief Goodlove Kibete.
Oh, mimi Safi sana, napambana lakini unajua uongozi hautaki mbwembwe, cha kwanza. Cha pili, uongozi hautaki kufeki, cha pili. Cha tatu, uongozi unataka mtu ambaye ana utu na anajali, sio kwa kuigiza, kutoka moyoni. So ni kwa muda mfupi ambao nimemfuatilia unayemtaja, nimegundua ni mtu ambaye anaigiza maisha. Mfano ni kuna clip yake niliona moja, nifuatilia, unajua mimi ni mwasisi na mwambie nilifuatilia. Kwa clip moja anaongelea sijui, anasema, anamaliza kutype hapa. Anasema kwamba kuna kijumba likionesha kijumba fulani hivi kibovu kibovu, anasema sio kimetumia bilioni 300. Nikasema kweli hapa hamna mtu. So watu wa Kyela au watu wa Mbeya ni watu wenye akili nyingi sana. So asitegemee kwa huo ujinga wake kama atapata ubunge Kyela au Mbeya. Yaani Mbeya yote kwa ujumla, unavyosema Mbeya unasema Tunduma, Mbeya, Songea. Yaani ile kanda ya watu wale wa kule ni watu wenye akili nyingi sana. Wana akili vibaya mno. Hawezi kuendeshwa na miemko ya huyo kijana. Huyo kijana hana akili kwa sababu unapotaja bilioni 300 kwanza unaongea hicho. Sijafuatilia sana lakini kwa hicho tu shona hafai hata kugombea hicho alichokigombea. Ni ujinga tu, na nilichogundua ni kwamba hela sio zake. Zingekuwa ni kweli hela ni zake na amezitafuta, singeongea ujinga ule kwenye kile alichokisema eti ni bilioni 300. Maana yake angejua thamani ya hela. Sisi tunatafuta hela kwa jasho, tunahangaika nazo, tunafanya vitu vya msingi, tunafanya kwa kufuata sheria, tunafanya kwa kuhangaika, tunajua thamani ya hela. Hatuwezi kuipuuzia kwa kiasi kile.
Kwa muda mfupi ambao umemfuatilia Chief Goodlove, una nini cha kumshauri kama kijana? Nini ambacho afanye kwenye maisha yake ili aendelee kumaintain na kuwa bora zaidi?
Huyo unayemtaja sijamfuatilia, ila niliangalia baada ya kuona amegombea jimbo la Kyela. So baada ya kuangalia nikagundua kwamba ni mtu ambaye anafeki maisha na ni mtu ambaye hatufai wana CCM kumpa hiyo nafasi Kyela. Ni watu ni bora, anaongea vitu ambavyo ni vizuri pia, kwa sababu naona anaongea sijui watu si watafute hela wafanyeje, ni jambo zuri. Kama mtoto wa kiume inabidi uconcentrate na kutafuta hela. Lakini sasa mimi niliangalia ile, lakini nikaona hana sehemu ambayo anaonyesha vijana wanaweza akaenda kutafuta hela. Maana yake hata wale vijana wanaoambiwa tafuta hela, anaowaambia tafuta hela, wakiangalia kwamba waige anachokifanya yeye haoni, kwa sababu hana anachokifanya. Labda waige uchawa sasa nao ufanye, kwa sababu angekuwa na biashara anaifanya inaonekana inampa zile hela, angekuwa na mradi anaofanya inaonekana, ana kampuni anafanya inaonekana, anashauri vijana tafuta hela na ana provide tunasema ana provide jobs kwa watu ambao hawana jobs, jobless. Watu wangeelewa anachokisema. Kwa kama sisi First Wine au Kistwine tuna kiwanda hapa, so tuna wafanyakazi.
Tukiwaambia tafuteni hela njoo mfanye kazi, wanaelewa kwa sababu wanaona tunachokifanya. So wewe ukiwaambia watu watafute hela, huna unachokifanya wanachokiona, maana yake wewe ni tapeli. Na mimi ningeomba serikali ichunguze kile anachokifanya yule mtu, kwa sababu naona ni mtu ambaye anafanya vitu vya ovyo sana. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Manguruwe, unamkumbuka? Yes, kule Arusha kilichomkuta na kijua najua, siwezi kuongelea sana. Hata wafuatilia, inawezekana akawa ni tapeli kama matapeli wengine.
Sawa, hivi Kinasa Msukuma una ushikaji ama urafiki wote na Doto Magari?
Hapana, mimi sio mtu wa mitandaoni sana. Nipo mtandaoni lakini sio mtu wa kufuata video ya mtandaoni.
Doto Magari hajawahi kuwa hata swaiba wako ama kukuungisha labda kufanya naye biashara labda?
Ah, sijafanya biashara yote na huyo mtu.
Hata kukutana hivi kupishana kwenye matukio ya wasanii, mikutano ya chama pia.
Mwanangu, kama una swala kuuliza sema, nimekwambia si huyo mtu simjui, kwa hiyo sijawahi kukutana naye sehemu yoyote, usinilazimishe kitu ambacho hakipo. Wewe simjui.
Lakini umemfuatilia msanii wake Dogo Rema.
Umemtaja nani?
Dogo Rema.
Wewe unamuona, ona, nimeona kwa Billnass kuna show moja. Unajua mimi ni shabiki pia wa Billnass na Nandy, kwa sababu mahusiano yao yanaonekana yako riri, wanapendana, wameoana na ni kitu kizuri kwa Mungu pia. Unajua wasanii wakioana, sio tu wasanii, watu wakioana wanaopendana, kwa Mungu ni baraka. So nafuatilia vitu vyao wanavyofanya. Kwa Billnass ni mtu ninayemfuatilia sana, akiwepo pamoja na Nandy. So naona kuna msanii alimpandisha anaitwa Dogo Rema, nilimuona alikuwa ni very potential, alionyesha potential kubwa sana kwenye ile performance. Ya kama ni msanii huyu unayemtaja pia ni sawa, mimi ndo umemtajia sasa hivi huyo mtu, sio anaitwa nini? Umesema anaitwa Doto, okay sawa.
Msanii wa Doto Magari.
Anaitwa
Doto Magari.
Doto, namjua mimi ni Doto Biteko tu. Kuhusu kama kuna Doto Magari pia ni sawa tu. Kwa Doto Magari maana yake yeye magari amefanyaje hapo sasa?
Anauza magari pia. Ndio biashara yake kubwa.
Kwa Doto Magari maana yake magari sio jina la babake.
Sio jina la baba.
Huo pia ni ujinga, kwa sababu Doto wewe jiite jina la babako. Kuuza magari maisha kwamba ubadilishe jina la ubini. Maana yake unabadilisha jina la babako tena unajiita magari. Magari maana yake ndo babako.
Anaitwa Doto Keto.
Ah, hilo ndio sasa niambie Doto Keto sio Doto Magari. Magari yapo, kila mtu ana magari. Magari kwani ni kitu cha kulingia duniani hapo?
Lakini jina kali hilo limempeleka duniani.
Mia nusu duniani kwenu sasa, sio duniani kwangu. Yes.
Safi ile. Bana, kuna mtu aliniambia ukikutana na Kinasa muulize, kakutana na video za Dogo Rema lakini anaweza akaenda kusimamia kila ambacho anakifanya Dogo Rema. Sio bwana Kinasa unasaidia vijana pia ambao wanafanya sanaa pia. Dogo Rema pia ni kijana ambaye inadaiwa kama akitokea mtu anataka kumsaidia pia kummanage, inaweza pia ikawa fursa kwake. Wewe hujaliona hilo, hujachungulia shimo la utajiri lile?
Shimo la
La utajiri kwenye kipaji kile cha kijana.
Kipaji nimekiona, lakini utajiri tayari nao. Sasa na mimi utajiri nilionao mimi ni afya yangu. So unaongea utajiri gani sasa? Mimi na afya tayari sasa, ni tajiri tayari. So unaongea utajiri gani? Mimi na afya, na afya njema, siumwi, Mungu amenibariki. Mimi tayari ni tajiri kwa sababu na afya na sina shida yoyote kwenye hii dunia. Wewe unaongea utajiri wa nini labda ndugu yangu?
Kushawishika kuwekeza kwa Dogo Rema.
Oh, kwenye kuwekeza niko tayari kushawishika kwa sababu moja. Niko nataka ninyi, ngoja ninyi nimalize.
Kunywa kwanza wewe.
Yule kijana nilimwangalia, nilimuona. Baada ya kuangalia yuko na Nandy na Billnass, nikamfuatilia nikagundua ni mtu aliyepambana sana na ana ndoto kubwa. Ila sehemu aliyopo sio sehemu sahihi pia
Cha bwana.
kabisa, kwa sababu wale watu ni watu ambao wanajitafuta, wana njaa. So majina sikufuatia kwa sababu umewataja wanaitwa kina nani?
Doto Magari ndio meneja yake na yeye ndo anamsimamia kila kitu.
Watu pia naona wanahangaika kujitafuta kwenye maisha yao. Yaani sio watu ambao wanaweza kumsaidia. Wao wenyewe wanataka misaada. So ombi langu kwa yule kijana, kuimba kwanza ajui, ila neema ya Mungu haichagui, inaanguka kwa mtu yoyote, kwa sababu tayari ana ndoto na Mungu kaangazia neema kwa huyo kijana. Basi ni muda wa kijana kujitambua na kufanya vitu vya msingi zaidi. Ila kwa huyo unayemsema wewe, nimesema hafai kwa sababu moja.
Mtaje kabisa Doto Magari.
Wewe ndio unamtaja, mimi nikwambia simjui, unanitajia wewe. So hafai kwa sababu moja, inaonekana ni mtu anayehangaika kutafuta hela pia. So na wasiwasi inawezekana kijana akawa inawezekana yule kijana akawa kwenye miradi yake au kwenye endorsement zake akawa hapati chochote mpaka sasa hivi. Na kuhakikishia ukipata muda muulize mpaka sasa hivi kaingiza shilingi ngapi, atakwambia sina hela. Naamini kwamba wale vijana wanaiba nyota yule kijana na wanatumia zile hela za yule kijana, ila kijana hafaidiki na chochote. So umeniuliza namna ya kuwa interested na kuwa naye.
Yule Dogo Rema akijitambua kwa kipindi hichi ambacho Mungu ampa neema, kwa kipindi
Hichi ambacho amepatiwa neema.
niko tayari kufanya naye kazi.
Uko tayari kuweka mzigo?
Na mimi na vijana wengi hapa, kuna kina mimi hapa nina wasanii wengi ujue. Nimekwambia na kampuni inaitwa Kiki Group of Company. Sasa wasanii. Wewe Chenjeu! Chenjeu! Njoo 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 hapa, njoo hapa mdogo wangu. Na mtu anaitwa Chenjeu. Njoo njoo hapa. Njoo kwanza. Njoo kaka, njoo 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 njoo. Na msanii wetu wa Chenjeu alikuwa anaigiza, lakini niligundua kwamba anajua kuimba. Kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, anaitwa Chenjeu. Huyu Chenjeu, yes, anajua kuimba, so niko naye.
Yule anakuja.
So watu kama kina Dogo Rema naamini kwamba kwa sababu Mungu awabariki, wanahitaji watu ambao wanataka kuwainua, sio kuwatumia, kuwainua. So pale ilipo anatumika. Na namwambia muda wake hakutumika hauna muda mrefu, utaisha muda si punde. Ni vema akae sehemu sahihi ambayo anaweza akahudumiwa na yeye akafaidika na hicho alichokipata sasa hivi Dogo Rema. Kwa mimi kampuni yangu nakaa na vipaji ambavyo sio lazima mtu ajue kuimba au awe hajui kuimba. Ila kwa Dogo Rema kuimba hajui. Ila kwa sababu ana neema tayari ya Mungu na Mungu hana wakati, achagui wala abagui, kampa pale. Ila kwa huyo uliyemtaja sio sehemu sahihi. Dogo Rema, kama unahitaji mafanikio, unahitaji sehemu ambayo utanufaika kutokana hii uliopata nyota kwa muda, kwa sababu nyota yako haitakaa muda mrefu. Hiyo ni imeandikwa, inaonekana. Inaonekana tu sasa hivi kwenye ulimwengu wa kiroho. Sisi watu wa rohoni tunaona sasa hivi. Watu wa rohoni tunaona. Yule Dogo Rema hatatumia zaidi ya miaka 2 atapotea. Tunaongea watu wa rohoni. Dogo Rema atatumia mwaka tu na kitu atazima. Amepewa tu mwangaza wa kujitafuta aweze kuwahudumia ndugu zake, kwa sababu anafanya kwa sababu ya ndugu zake kwa muda mfupi sana. Basi autumie ipasavyo. Hatoke pale alipo aje kwangu angalau, kwa sababu mimi na vijana wengi ambao wana vipaji. Yeye ana kipaji cha kucompete na vijana wangu. Nikwambia mimi na vijana wangu wengi, akiwepo Chenjeu nimeshamuita atakuja. Aje uone kwamba kweli na vipaji unavyojua kuimba. Ah, ashafika. Chenjeu, hebu njoo mdogo wangu hapa.
Fika.
Bwana brother. Kwaje? Wewe unakula nyama kule.
So inakuwaje sasa?
Kula nyama.
Unakula nyama.
Naambia tena inakuwaje sasa?
Sasa msanii wa Doto anakula kuku muda wote.
Bosi?
Pia kama blaza. Kwa hiyo nimwambia inakuaje? Yeah.
Sasa kwa sababu ni mambo ya kisanii unakubali tu, lakini huyu ni mdogo wangu wa muda mrefu sana niko naye, anaigiza, lakini sasa hivi tunataka tu concentrate na kumweka kwenye kuimba kwa sababu ana goma lake kwanza jipya ataliachia mwezi wa 9 na mimi nasimamia. Yuko vizuri sana. Anaitwa Chenjeu TZ, ameachia nyimbo yake muda mrefu inaitwa Lala miezi iliyopita mingi na inafanya vizuri. Ana kipaji. Ila kwa Dogo Rema kipaji hana, ila nyota imewaka kwa muda mfupi ambao nimekuambia upungue miaka mingapi. Afanye haraka kabla miaka haijaisha, aje apate hela ambayo itamsaidia kwenye maisha yake kabla nyota yake haijafanya haijazima.
Chenjeu, vipi bwana? Hem, tuambie huko kwenye hiyo kampuni sasa, kazi zinaanza kutoka kweli au ndo tuendelea na kuchekesha watu?
Nadhani mpaka mwezi wa 9 kila kitu mtaona. Nadhani kampuni isha organize, ishaandaa bajeti kwa ajili ya kufanya video. Nyimbo inaitwa Skonga itatoka. Wa noma, tumeua.
Bwana noma, endelea kula nyama.
Ngoja, kabla ya hiyo kwanza, sio aende kula nyama. Amekwambia kampuni imeandaa budget, lakini kikweli hajasema. Mimi nimewekeza hadi ya milioni 900 kwele, yani 900 na kitu. So approximately, kwa sababu ni 980 na kitu. Unaweza kusema 1 billion kwa sababu ya Chenjeu. Kuna bilioni 1 ipo, iko mezani. Video yake ni kali sana, tumetumia zaidi ya milioni 56 kwenye video yake. So video ni kali, nyimbo ni kali. Ni msanii ambaye na mimi sijamsainisha ujue. Kwa watu wanaokuja wanasema wanasainisha no, bado, lakini kwa ninavyokiona baada ya huu ya Chenjeu niko tayari kuanza kusainisha wasanii, kwa sababu naona wasanii pia ni watu wa ovyo sana. Sasa baadaye akatoboa akaanza kuona yeye ni fala pia.
Sasa mimi kutoboa siwezi kumsahau.
Kweli?
Mtu anawekeza pesa nyingi katika industry yangu siwezi kumsahau hata mara moja. Yeah, hivyo.
Basi sawa, tukuache. Wewe endelea kula nyama kule Chenjeu, mimi niendelee nayo.
Awe sio tu nyama. Nyama ni nyingi. Watajie nyama ni za nini na za nini? Hebu watajie wanyama waliopo.
Wanyama waliopo hapa kuna mbuzi, kuna ng'ombe, na kwa wale watu wanaopenda mdudu tunasemaga kuita kiti moto.
Pia yupo hapa.
Nguruwe. Lakini umesahau kitu kinaitwa kanga.
Kiswahili ndo nguruwe. Na kanga pia zimeshuka hapa na tunajinafasi, tupo apartment.
Sasa sio kanga za Babu Tale, ngoja.
Kanga zile, kanga si za naniliu.
Sio za Babu Tale, za yes, mwelekezi wananchi.
Kanga wakula wale. Kuku kanga wameshuka hapa.
Kuku kanga sasa. Ukisema kanga inawezekana ni yule mwenye
Ukimaliza uje kula kwa.
Haina noma, haina noma.
anakuja.
Sawa. Bwana Kinasa, zungumza na watu wako sasa, vijana wako, mashabiki ambao wanapenda ambacho unakifanya, wanakuja kukusupport pia biashara zako. Sema nao.
Ese, kwanza leo ni siku ya furaha, tumepokea tuzo. Niko nyumbani na enjoy maisha. Maisha yangu ni mafupi sana hapa duniani. Niko naenda kumtukuza Mungu kwa utukufu wake na neema zake na baraka zake kwangu mimi pamoja na kampuni zangu nyingi, ikiwepo kampuni ya Festive Wine, kampuni yangu ya kufanya matangazo pamoja na promotion pamoja na management inaitwa Kiki Group of Company, pamoja na biashara zangu za kuuza nguo zinaendelea kuwa imara, zinaendelea kunipa manufaa makubwa. Lakini pia naendelea kumwambia Mungu aendelee kunibarikia watu wangu wa nchi yangu, ndugu zangu, familia yangu, dunia kwa ujumla. Lakini nawahakikishia Watanzania wasimame pamoja na Kinasa Msukuma. Kinasa Msukuma ana mengi ya kufanya na Watanzania. Ana mengi ya kufanya na Watanzania. Ninaposema mengi namaanisha. Na mimi ni mtu fulani ambaye ni mpole sana, na pia ni mkali sana. Endapo mtu atakuwa anataka haribu ndoto yake, inawezekana sio ana nusu, lakini nikiona anaharibu ndoto yake, mimi naweza nikamwambia kwa ukali. Ili mradi ikitokea karibu aende kweli nilionywa. Yes, kwa kingine cha kuambia nawapenda sana, mimi naongea na watu wangu nawapenda sana. Waende kusupport kazi za Kinasa Msukuma, waende kunisupport mimi kama mimi pia. Kwa sababu mimi nina vitu vingi pia vya kufanya duniani hapa. Mimi na ndoto kubwa, nimetumwa hapa duniani, sijaitimiza bado. Sijaitimiza bado. Cha kwanza na cha mwisho, tuitetee amani na utulivu na upendo wa nchi yetu. Tanzania kwanza ndio kitu cha kwanza. Kama mtu ana ajenda zingine za binafsi, akae na watu kwanza wa discuss, sio kuja kutengeneza miemko kwenye nchi yetu. Sisi ndo tunasema kwamba ni kioo cha Afrika. Yes.
Bwana safi, huyu anaitwa Kinasa Msukuma, mimi naitwa Chance na hii ni Africa Now. Behind the camera anaitwa Billion. Asante kwa muda wako. Bye bye.